Akizungumza na waandishi wa habari nje ya viwanja vya Bunge, Mheshimiwa Zitto Kabwe amesema kambi ya upinzani inalaani kitendo cha jeshi la polisi kuwakamata wabunge wa upinzani bila mamlaka ya bunge kufahamu, ambapo amesema wabunge wa kambi ya upinzani wataendelea kuhitaji maelezo kuhusu kukamatwa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu.
Na tunachokilaani sisi ni tabia ya polisi kuvizia wabunge wanapotoka bungeni na kuwakamata bila mamlaka za bunge kupewa taarifa. Naibu spika anasema kwamba ni masuala ya madai. Hatukatai hilo. Tunachosema ni kwamba kwa mfano jana Mheshimiwa Lissu alivyokamatwa bila kuelezwa kwa kosa gani. Sasa unajuaje pale ni madai au ni jinai? Kwa hiyo tumeshindwa kuelewa ni kwa nini spika yeye kama mwenyewe kama mbunge ameshindwa kulinda hadhi ya bunge kwa kutoa maelekezo ambayo yatasababisha polisi wao wanafuata utaratibu wa namna gani ambavyo unaweza kuwakamata wabunge wakati shughuli za bunge zikiwa zinaendelea.
Sasa ambacho kimetokea kwa Lema, jua likali, mnajua kilichotokea, kinatokea kwa Lissu. Tulitarajia kwamba spika wa bunge ama naibu spika, kwa sababu ndo amekalia hicho kiti, atoe maelekezo ili jeshi la polisi liache kutumia mamlaka yake, kwa sababu ina vyombo vya moto kutisha wabunge na kukiuka taratibu. Ya mazingira kama haya, kwa mtazamo wangu, yanajitokeza kwa sababu bunge sasa hivi limekosa nguvu.
Awali katika kikao cha saba cha mkutano wa sita wa bunge la 11, kamati ya kudumu ya bunge ya nishati na madini imewasilisha taarifa ya shughuli za kamati hiyo kwa mwaka 2016-2017, ambapo mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Doto Biteko amesema kamati yake imesikitishwa na kasi isiyoridhisha ya upelekaji hafifu wa fedha za miradi ya maendeleo katika miradi ya umeme vijijini REA, licha ya kuwa Wizara ya Nishati na Madini imetengewa bajeti ya kutosha kila mwaka.
Kutokupatikana kwa fedha za mradi wa REA kwa wakati kunasababisha kuongezeka kwa gharama na muda wa ukamilishaji wa miradi hiyo. Upungufu wa gati za kupakulia mafuta kunasababisha msongamano wa meli wakati wa kupakua mafuta, hivyo kufanya nchi jirani zishindwe kupitisha mafuta katika bandari zetu.
Wakichangia maoni ya taarifa hizo, baadhi ya wabunge wamelalamikia kutopata taarifa ya utekelezaji wa mapendekezo yanayotoa bungeni kutoka serikalini na kutaka uwepo utaratibu utakaoonyesha utekelezaji wake, huku wengine wakitaka serikali kuweka wazi mikataba yote ya gesi na madini ambayo imekuwa ikilalamikiwa toka serikali za awamu zilizopita.
Lakini tukijiuliza, je, haya mapendekezo haya mwisho wa siku nani anakuja kuyajadili? Nani anajua? Au kazi yetu sisi ni kutoa mapendekezo yanakwenda serikalini alafu basi yanaishia hapo hapo? Ni shauri Mheshimiwa Naibu Spika kwamba serikali baadaye inakuja inajibu pale ambapo imetekeleza, kwa nini imeshindwa na kwa nini imefanikiwa.
Kutoka hapa bungeni mjini Dodoma, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.